Naomba nitumie fursa hii kuzungumza na rais, kuzungumza na mgombea wa nafasi ya urais kupitia Chama cha Mapinduzi, Samia Suluhu Hassan, mwanamke mwenzangu. Naomba nizungumze naye kwa kumweleza yafuatayo. Mwaka 1973 wakati nchi hii ya Tanzania imevamiwa na nduli Idi Amin Dada, wote mnamjua Idi Amin, uongo kweli? Wakati taifa letu limevamiwa, tunaogopa, tunaingia kwenye vita. Hayati Mwalimu alizungumza na taifa la Tanzania, akawaambia Watanzania, msiogope, tulieni muone vijana wetu watafanya nini. Kipindi kile cha sintofahamu, Watanzania baada ya kauli ile ya hayati Mwalimu walitulia kweli, lakini Idi Amin tulimng'oa, tukumng'oa, tulimfukuza, tukumfukuza. Ndugu zangu, nazungumza na mama sasa, amiri jeshi mkuu. Mama, kula ugali wako na mlenda, lala usingizi, relax. Tulia uone sisi jeshi lako tutafanya nini. Tarehe 29 Oktoba tunakwenda kuuangusha mbuyu kama vile kumsukuma mlevi. Kina mama walioko hapa, hebu kina mama nionyesheni mahaba kidogo, sijasikia vigelegele mimi, mnanichanganya. Mama Samia, asante mwenyekiti. Mama Samia, habari ndio hiyo. Sisi Kigamboni tuko lele lele, tuko tayari kwa mapambano, tuko tayari kwa vita. Tunakwenda mtaa kwa mtaa kukutafutia kura, lakini pia tunakushukuru kwa kutuletea Alan Sanga, mbunge mteule asiye na mafua mafua, hajalogwa, amenyooka, hana makundi, hana ubaguzi. Mbunge wetu hana makundi, mbunge wetu hana ubaguzi. Mheshimiwa, mmetutendea haki, mmetuletea mtu ambaye hana matabaka, yeye anakusanya watu wote wa kwake. Kwa hiyo ninaamini ushindi hata kwa upande wa ubunge utakuwa ni ushindi wa kihistoria Kigamboni. Uongo ukweli? Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru wote mlioko hapa. Asanteni kwa kunisikiliza, hata mlioko madukani naona wote macho yako huku. Hii inaonyesha jinsi mnavyompenda Mheshimiwa Rais na mnavyomuunga mkono. Asanteni sana. Tunatarajia operesheni hii ya KM67 iende mitaa yote, iende vioni, iende sekondari, iende magengeni, iende madukani, iende mafeli, iende masokoni, iende kila mahala, ili mradi tuweze kufanikisha adhima yetu. Hakuna nyumba hatutaingia na hakuna jiwe hatutaligeuza. Ndugu zangu, tutaomba kura kwa njia zote. Tutaomba kura kwa kutoa maelezo kama hivi.